Wahudhuriaji wamejiandaaje, lakini mimi niko tayari kila wakati na wanajua hili jambo.
Nataka nifahamu vitu vitatu ambavyo unazingatia always kabla ya kupanda kwenye stage. Ese falsafa baba.
Kitu cha kwanza kusoma kuhusiana na hadhira inayokuwepo, then uchaguzi wa nyimbo na uchaguzi wa vitu ninavyotaka kusema, then ndo unaangalia hata unavaa nini. Yes.
Niliona kupitia page yako ya Instagram ulikuwa unamchokoza chokoza kidogo Fid Q na kumwambia marasta kayavaga kwamba ajipange. Labda unahisi kitu ambacho kitafanyika kesho kwa upande wa hip hop kitaacha legacy gani?
Na idea ni kuwafanya wahudhuriaji wote wa fall in love na hip hop kwa mara nyingine. Siku nyingi hata ukiangalia Kendwa Rocks yenyewe hawajaweka wasanii wa hip hop kwa ajili ya Full Moon Party. Na ni kitu ambacho sisi kama wana hip hop tunatakiwa kuweka mchango wetu, tuwahakikishie kwamba biashara iko katika hip hop na wapenzi wa mziki bado wako kwenye mapenzi na hip hop na wanafurahia kuhudhuria show za hip hop. Kwa hiyo sisi mchango wetu kama wana hip hop ni kuhakikisha watu wanafurahia kweli kweli, show inakuwa nzuri ili tuisababishe biashara ya hip hop iendelee kubaki kama ilivyokuwa wakati wa nyuma.
Tulitegemea labda kuwe na surprise kwa sababu last year tulikuwa ulikuja kwenye show ya Harmonize pale na nini ukaimba Siko Baya live ikapigwa. Kesho labda tutarajie hiyo surprise.
Surprise zipo, surprise zipo.
Tutegemee.
Definitely surprise zipo, sio la wasiwasi.
Okay, tumalizie na fans wa mashabiki wote wanaopenda mziki mzuri na ambao wapo Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Unasema?
Tuambie nini mashabiki au tunawaambia nini mashabiki?
Niwaambie ambayo yuko karibu ana uwezo wa kuja ahudhurie, namkaribisha sana. Tuje tuanze mwaka namna hii. Mimi naamini hili ni litakuongezea bahati hata katika mambo yako mengine ya mwaka huu. Unakuja kusikiliza Conscious MCs wanasema nini, unakuja kusikiliza mziki mzuri wa hip hop ambao umezaa almost miziki mingi ya Bongo Flava ambayo unaisikiliza sasa hivi, na hali kadhalika tunakuja kujadiliana na kuombeana Mungu huu mwaka uwe mzuri. Kwa hiyo hiki sio kitu cha kukosa. Kama uko karibu, show up na mambo mengine tuachie sisi.
Nimemwona AY hapa.
Yeah.
Neno moja kwa AY kujoin na wewe kwenye hii timu ambapo umekuja pamoja.
AY ndo refa katika mpambano wangu mimi na huyu Rasta.
Thanks bro.
Hamna no.
Bana, huyo ni Mwana FA na kama umevyoona hapo tumepiga na story na ameelezea siku ya kesho kitu gani ambacho ataenda kufanya pale Kendwa Rocks Full Moon Party Zanzibar. Na mimi nikukumbushe tu ambaye bado haujajua nini kinaendelea. Bana, siku ya kesho tunakutana pale Nungwi Full Moon Party Kendwa Rocks Zanzibar. Kina happen, Mwana FA tayari yupo Zanzibar, Fid Q atakuwepo Zanzibar, lakini pia amefuatana na Ambwene Yesaya AY. Mimi naitwa London Boy, hii ni Minitalk.